Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wafanyabiashara na watoa huduma hapa nchini wameaswa kuzingatia matumizi ya akili mnemba yanayozingatia haki na uwajibikaji kwa mlaji. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC Bwana William Erio wakati wa hitimisho la kongamano la matumizi ya akili mnemba ambalo limefanyika hii leo jijini Dar es Salaam. Erio amesema kongamano hilo ni mwendelezo wa siku ya kumlinda mlaji duniani ambapo kila mwaka ifikapo Machi 15 dunia huadhimisha siku hiyo, lakini kwa mwaka huu siku hiyo iliangukia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, hivyo ilibidi mkutano huo uhairishwe hadi leo Mei 30.
Leo tulikuwa na mwendelezo wa maadhimisho, actually kuhitimishwa kwa maadhimisho ya siku ya kumlinda mlaji duniani, na siku hii kama mnavyofahamu duniani kote inafanyika tarehe 15 mwezi wa tatu. Tulifanya hivyo tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka huu, lakini kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu ambayo inatolewa na Consumer International na ambayo inaongoza shughuli hizi za maadhimisho ya siku ya kumlinda mlaji duniani. Sasa kwa mwaka huu kauli mbiu ilikuwa ni kwa namna gani matumizi ya akili, kuwa na matumizi ya akili mnemba yanayozingatia haki na wajibu kwa mlaji. Kwa hiyo dunia yote ndio inakwenda hivyo, tunakwenda sasa hivi kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanywa kwa njia ya mifumo ya kimtandao. Kwa hiyo huduma nyingi zinatolewa na akili mnemba. Akili mnemba ni ile akili ambayo kitu kinafanyika kana kwamba kinafanywa na binadamu, lakini hakifanywi na binadamu. Sasa kwa kuwa na sisi ni sehemu ya dunia na kwamba hatuwezi kuepuka matumizi ya akili mnemba katika nchi yetu, basi tulidhani kwamba ni vyema kukawa na kongamano hili ambapo wataalamu wa mifumo tunao pale kutoka sekta za benki, sekta za usafirishaji na sekta nyingine za huduma, ambao wataeleza ufahamu wao wa akili mnemba na kwa namna gani itakuwa inatumika duniani na katika nchi yetu, na jinsi gani FCC kama taasisi iliyopewa jukumu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kumlinda mlaji inaweza ikawa na kanuni na sheria ambazo zinazingatia kumlinda mlaji wakati matumizi yanayofanyika ni matumizi ya akili mnemba.
Awali mgeni rasmi wa mkutano huo ambaye pia ni mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Agrey Mlimuka amesema Tanzania ikiwa sehemu ya dunia haina budi kujiandaa na mapokezi ya TEHAMA, hususan mfumo huu wa akili mnemba ambao hufanya kazi wenyewe tofauti na akili za binadamu, hivyo mfumo huo huja na matokeo na changamoto nyingi.
Maadhimisho ya Siku ya Mlaji Duniani iliyofanyika tarehe 15 Machi, ambalo limejumuisha wadau kutoka maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na TEHAMA, vyuo vikuu, taasisi za utafiti, afya, sera na sheria, pamoja na wafanyabiashara kutoka sekta mbalimbali ili kujadili dhana ya akili mnemba kwa jinsi gani mlaji anapaswa kulindwa dhidi ya changamoto mbalimbali zinazoweza kusababishwa na teknolojia hiyo. Ndugu washiriki, matumizi ya akili mnemba katika utoaji huduma kwa walaji ni dhana mpya ambayo kwa sasa imeshika kasi duniani kote. Ni eneo jipya na linalokuwa kwa kasi, na hivyo ni jambo la muhimu kwa vyombo vya usimamizi wa utendaji wa soko vinavyotoa huduma kwa wananchi, ikiwemo Tume yetu ya Ushindani, Wakala wa Usajili wa Leseni yani BRELA, Shirika la Viwango Tanzania International Bureau of Standards, mamlaka za udhibiti wa sekta, sector regulators, kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji wa TCRA, EWURA, TCRA na kadhalika, pamoja na mabaraza yake, yani Consumer Consultative Councils, vikaweka kipaumbele kwa kutafuta elimu sahihi na kuwapatia watendaji wake fursa ya kujifunza kuhusiana na dhana hii mpya ili waweze kwenda na kasi ya mabadiliko hasa ya teknolojia.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.